Nayo mambo 10 ya kuweza kukufahamisha yale ambayo iliweza kuweza kujitokeza kwenye mchezo wa jana Yanga dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya timu hizo zote mbili kuto kufungana kwenye dakika 90 za mchezo huo, mchezo ambao ulipigwa katika dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Licha ya kwamba BM3 aliweza kurejea kwenye mchezo wake wa kwanza kabisa baada ya ligi kuu kuruhusiwa kuweza kuendelea, maana ya kwamba baada ya ule utaratibu ambao ulitolewa na wizara na kusema kwamba michezo iendelee, BM3 alikuwa bado hajacheza mchezo wowote. Jana aliweza kuweza kuingia ama alianza kucheza mchezo wake wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya mapumziko ya miezi isiyopungua miwili na huko ambayo ligi ilikuwa imesimama. Mambo 10 nayo hapa nitakufahamisha, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante kwa ambao tayari ushakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi au ripoti nyingine mbalimbali za kimichezo inaendelea kuweza kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Twitter, Instagram unaweza kuweza kunifuata mimi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOY EVA Eva ya Kiswahili, alafu tutapiga mastori mengi zaidi hapo. Mambo 10 ambayo nimeweza kuweza kuyaona kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Football Club kwa msaada mkubwa wa maandishi ya Farhan Hijam Junior, ambavyo tunaanza na jambo la kwanza kabisa ambako naweza kusema kwamba tumpe heshima Benedict Haule, golikipa ambaye alikuwa akidaka kwa upande wa Azam Football Club, na tukishindwa sana basi tumpigie hata makofi kidogo, kwa sababu aliweza kuweza kusimama imara sana kwenye mchezo siku ya jana, na aliweza kuweza kuiokoa sana Azam kwenye mashambulizi ambayo timu hiyo ilikuwa ikishambuliwa sana, na aliweza kuweza kucheza michomo mingi sana kwenye mlingoti wake ama kila ambapo Azam ilivyokuwa ikishambuliwa ama mara zote ambazo Azam walikuwa wakishambuliwa na Yanga. Alionekana kuwa imara zaidi wakati yuko golini, lakini pia Benedict Haule alionekana kuwa mtulivu sana licha ya kwamba yuko golikipa mkongwe, lakini Aristica aliona kwamba Benedict Haule anafaa kuweza kuanza kwenye mchezo siku ya jana, na kweli aliweza kuweza kutuonyesha kile ambacho mwalimu amemwamini na kuweza kumpa nafasi. Jambo la pili ni David Molinga Falcao ambaye ameanza kwenye mchezo wa jana ama aliweza kuweza kupata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa jana, na tumpe basi heshima yake kidogo, hata kama ni kinafiki tu, na anaweza kukaa na mpira kwa jinsi ambavyo jana aliweza kuweza kuonekana, na nilisikia hata baadhi ya mashabiki baada ya mchezo kuweza kumalizika wakijaribu kusifu kile ambacho Molinga aliweza kuweza kufanya kwenye mchezo wa jana na kusema kwamba kocha yale mabadiliko ambayo aliyafanya kwa David Molinga hayakuwa sahihi, angeendelea kumwacha David Molinga kwa sababu alikuwa na balance, lakini pia alikuwa anatisha mbele ya mabeki ama alikuwa anaogopesha mabeki kila ambapo alivyokuwa na mpira. Ni bora Molinga mgonjwa ambaye kuliko Yipe mzima, wanasema hivyo, na kitu cha ziada ambacho anacho ama kila ambacho anacho David Molinga Falcao, nafikiri Yipe Jemen hana kabisa hicho kitu. Basi tu tunapenda kuweza kumchukia na tunachukia kumpenda David Molinga Falcao. Jambo la tatu ni Mudathir Yahya Abbas. Tumpongeze pia ama anahitaji pongezi na kile ambacho aliweza kuweza kukifanya. Mwambieni viatu vya Arturo Vidal vimemtosha vyema, mapafu ya mbwa yaliyojaa hewa safi na kasi ya kutosha. Alikuwepo kila eneo na bila shaka aliweza kumfundisha kazi Faisali Salum Feitoto, kile ambacho alikuwa anatakiwa kuweza kukifanya ama ni kipi ambacho alikuwa anatakiwa kuweza kukifanya muda wote ambako alikuwa yuko mchezoni na mpaka dakika 90 zilivyoweza kuweza kumalizika. Jambo la nne ni Luki ML, kocha mkuu wa Yanga. Naelekeza pia pongezi na Kwa pamoja tumpe pongezi kocha wa Yanga, alicheza kamali, naweza kusema hivyo, bora zaidi katika maisha yake ya kuweza kumpa mbavu ya kulia Deus Kaseke. Sio kitu rahisi, hakuamini kuwa anaweza kuweza kulipa, si kitu rahisi ama kile ambacho Deus Kaseke alikuwa anakifanya. Wakati mwingine japo alikuwa akijisahau, akipanda sana anasahau kama amepangwa kwenye beki ya kulia, kwa hiyo anabaki jumla. Lakini wakati timu inashambuliwa tulikuwa tukimwona akipeleka mashambulizi ama akishambulia kwa pamoja na wachezaji wenzake, na naweza kusema kwamba mkiweza mpeni hongera zake Kaseke pia aliweza kuchukua jukumu zito sana. Naweza kusema kwamba alitake riski jana kwenye mchezo dhidi yao na Azam Football Club. Jambo la tano ni kwa kocha wa Azam, pia apewe pongezi ama takiwa pia kuweza kumpongeza kwa kile ambacho kuna alikifanya. Huna Morris, namzungumzia Agrey Morris, nahodha wa Azam, lakini pia alikosekana Yakubu, lakini pia Abubakari Salum, namzungumzia Sure Boy, ambao hawakuwepo, pamoja na Obrey Chirwa, ila Azam haikubadilika rangi, ilibaki vile vile na walicheza mpira wa wazi na utulivu mkubwa. Bila shaka makosa kadhaa ni kukosa wanaume hawa kwenye maeneo yao ama tulivyowazoea kuweza kuwaona katika michezo mingine ambayo tumekuwa tukiwashuhudia wakifanya maajabu yao. Jambo la sita ni kuhusiana na mwamuzi, naweza kusema hivyo, naweza kusema kwamba pia tumpe Eli Sasi klipu za Howard Webb, tumkumbushe ama mkumbusheni refa bora anaonekana kwenye mechi kubwa. Alichezesha mchezo wake kwa makosa mengi, na mbaya zaidi vibendera nao walichezesha mechi yao ya makosa mengi zaidi kwa jinsi ambavyo tulikuwa tukiona mchezo ama kwa jinsi mchezo ambavyo wengi waliweza kuweza kushuhudia, ikiwemo bao ambalo Azam walionekana kunyimwa wazi, na wengi wanasema kwamba hakukuwa na mchezaji wa Azam ambaye alikuwa ameotea, lakini mshika kibendera alionyesha kwamba ni offside. Maana yake ni kwamba wachezaji wa Azam tayari walishakwisha kuweza kuotea. Jambo la saba, Richard Jodi ambaye anaweza kusema pia anastahili kuweza kupewa pongezi na sifa. Ule mstari wa juu upo salama ama ulikuwa salama kwa akili zake. Kuna muda naamini kwamba nishati ya Never Tigere aliweza kutendea haki ama ilitendewa haki kwa miguu yake, na anacheza kwa utulivu sana, ila tu anamkosa mtu wa kariba yake pale juu wa kuweza kutengeneza chemistry ama kwa ajili ya kuweza kucheza pamoja na kile ambacho tuliweza kukiona, na amekuwa akiwapa changamoto sana mabeki kila ambapo anakutana na timu mbalimbali toka alivyoweza kuweza kujiunga na kikosi cha Azam. Namzungumzia Richard Jodi ambaye amekuwa kwenye kiwango bora zaidi chini ya Aristica Cioaba. Jambo la nane ni GSM. Waambieni ama wapeni siri GSM kuwa Yanga inahitaji sana mtu eneo la kushoto wa kuweza kumpa nguvu Jafari ama kuweza kusaidiana vyema na Jafari Mohamed. Jana alikuwa bado na Arosto na anahitaji mtu wa kuweza kumchangamsha. Alionekana kuweza kuchoka zaidi na alikuwa anaonekana kabisa wazi kwamba bado ana ule uchovu pengine wa mchezo uliopita ukichangia, na aliweza kupata majeraha kidogo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hakuwa mchezoni kwa siku ya jana. Anahitajika mtu mwingine wa kushoto, na inawezekana amechoka pengine kwa michezo mfululizo ambayo ameicheza. Mwambieni soka la pembeni linahitaji sharp full backs, yani wa mabeki ambao wako haraka, yani ambao wanaweza kuweza kushambulia kwa haraka kwa kupanda, lakini pia kuweza kushuka haraka zaidi kila ambapo wanakuwa wanacheza. Jambo la tisa ni Bryson Rafael, kocha wa Taifa Stars. Mpeni jina na msimwambie kitu, ila akileta noma mpeni clip ya mechi ya jana. Nadhani kizingiti pekee cha Novas Novatus Dismas kurudi pale, basi ni yeye bonge moja la kiungo wa chini, anatandika sana reli, na Azam pia waliweza kuweza kuenjoy kuwa na aina ya kiungo kama Bryson Rafael kwa jinsi ambavyo pia alikuwa anacheza ama kile ambacho tuliweza kuweza kukiona kwenye mchezo siku ya jana. Jambo la 10 na jambo la mwisho, hebu basi wapeni salamu ama mpeni salamu na mwambieni salamu zimekataliwa jana, na salamu zangu basi pelekeni kwa Antonio Nugaz, Swahiba Mtembezi, hakuna janja janja. Na Yanga jana ilikubali kuweza kutoka suluhu kwenye mchezo wao dhidi ya Azam Football Club. Mchezo unaofuata Yanga dhidi ya Namungo Football Club, ambako Namungo atasafiri mpaka hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kukipiga na mabingwa hao wa kihistoria. Hayo ni mambo 10 ambayo ni kwa msaada mkubwa sana wa maandishi ya Farhan Hijam Junior, na mimi nimeweza kuweza kuyaleta kwako. Maoni yako muhimu sana, jiunge kwa kusubscribe, au kuna lingine zaidi ya hiki?
Wape salamu.